Mwanangu Asha, ona ulivyonidhalilisha ni mama yako. Umeenda kwa mwanaume hata mwaka haujafika, umesharudi nyumbani. Si nilikwambia mwanangu, mashoga sio watu wazuri, eh? Hukunisikia mimi mama yako. Haya, utakuwa mgeni wa nani na mtoto mdogo kama huyu? Wenzio wanakaa na wanaume zao, wewe umerudi nyumbani, eh? Mama yako mwenyewe sina kazi, nategemea tu biashara ndogo ndogo. Haya, utaishi vipi?
Ni kweli mama, nimejifunza kutokana na makosa, ila niombe msamaha nirudi kwa mume wangu.
Atakubali kweli? Maana hili kosa kama la nne hivi, eh? Wewe hausikii, sijui ndio dharau, sijui ndio ujana, sijui ndio mashoga wamekushawishi au vipi?
Hapana mama, sijashawishiwa na mtu yoyote.
Sasa kumbe nini? Mbona kila siku naongea na wewe? Mbona kila siku naongea na wewe mwanangu, hunielewi? Ungenielewa ungerudi hapa nyumbani.
Hapana mama, niombe msamaha, sitorudia tena.
Mimi nitajitahidi kuongea naye, umeona? Kama atakubali nitashukuru, kama atakataa nitaendelea kumbembeleza. Angalia mtoto kama hivyo analalamika, mwenyewe kazoea kukaa na baba yake, eh? Yaani naona huzuni sana. Mtoto anatakiwa kulelewa baba na mama, eh? Mwanangu, umelikoroga, mbona utapata shida sana. Mimi nimeshakwambia, eh? Habari ya kuombaomba nani msamaha kwa mume wako iwe mwisho na mwanzo, na tabia ya kukaa na mashoga zako iwe mwisho na mwanzo. Tabia siombe tena msamaha, utahangaika mwenyewe na maisha yatakushinda, tutakurudisha kijijini. Mtoto mpumbavu mwenye kukosa akili na ufahamu katika maisha yako. Lakini nakuona mara ya mwisho, usirudie tena. Lakini usirudie tena, unanitia aibu. Unaona wenzio wote mtaani hapa wapo, wasichana wenzio walioolewa, umeona wamerudi kwa wazazi wao, wakija wamekuja kusalimia, eh? Wewe mara ya kwanza umerudi, nimekuombea msamaha. Mara ya pili umerudi, nimekuombea msamaha. Mara ya tatu umerudi, nimekuombea msamaha. Hii mara ya nne, mwenzangu unanitia aibu mwenzie.
Hapana mama, naomba unisamehe, sitorudia tena.
Kila siku
Nimejifunza kutokana na makosa. Naomba
mimi nina wasiwasi na wewe kwa sababu sio mara ya kwanza, eh? Mbona utumie akili mwanangu? Umeshazaa mtoto kama huyo hapa, atakulelea nani?
Hapana mama, naomba nisamehe, sitorudia tena.
Uko serious?
Eh, nipo serious.
Nakwambiaje, ukija kurudia tena, si ndio? Mimi sitakusamehe. Ukija kurudia tena, umenielewa mwanangu? Mimi sio mamako tena, utamtafuta mamako mwingine. Nimechoka, aibu. Wenzio wote wapo kwa mabwana zao, wewe unachurudi rudi hapa nini? Haujifunzi? Kila siku wewe kosa hili hili. Ulizaje? Umo akili kwenye kichwa, umo akili hauna, unavunja kitu. Dada zako wako vizuri na mabwana zao, hata siku moja sijawashughulisha, eh? Lakini wewe maanake nini, kudeka au kitu gani? Sasa mimi naondoka, mimi naondoka. Ukienda tena kwa bwana wako usikanyage mguu wako kutokana na makosa yako ya kila siku. Mpumbavu mkubwa, nitakupiga kweli.